Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna hoja ambayo Mr Pimbi ameweza kuibua kupitia mitandao ya kijamii ambapo tunaona ameweza kusema kwamba Alikiba amekopi nyimbo ya Mbosso. Yaani kwa maana ya kwamba katika hii ngoma mpya ya Alikiba pamoja na Mbosso Buju ambayo inafanya vizuri na ni ngoma mpya kati ya Alikiba pamoja na Mbosso, ameweza kuainisha melody katika nyimbo kadha wa kadha. Cha kwanza tunaona kuna nyimbo ambayo alifanya na Alikiba alifanya hiyo ngoma na Whozu, ngoma inaenda kwa jina la Gere, ambapo tunaona katika ile ngoma ya Gere kuna kipande ambacho kinafanana na Buju. Kwa hiyo anasema kwamba hii melody pia inafanana, lakini pia ukiachilia mbali na ile ngoma ya Whozu ambayo ameimba na Alikiba, tunaona pia kuna kipande pia kimepatikana katika Over, kile kiitikio. Of course ukitazama ile melody ya kiitikio ya Over ya Mbosso unaona kabisa zinafanana zaidi na hii ambayo amefanya Alikiba pamoja na huyu kijana na kwa jina la Mbosso. Kwa hiyo sasa anasema kwamba Buju yaingia kwenye 18. Maana yake ni kwamba tayari hii Buju ni amesample, yani Alikiba ni kwamba amesample katika wimbo wa Mbosso, amesample yani. Sasa kwenye kusample wimbo maana yake ni kwamba watu wengine wanasema kwamba ameiba. Kwa mfano tunaona Diamond anasema kwamba ana copy na vitu kama hivyo. Kwa maana yake hapa ni kama Alikiba amekopi katika wimbo wa Mbosso, ngoma ina kwa jina la Over. Sasa kwenye maoni ya mashabiki kuna Team Kiba, kuna Team Mondi, kuna mashabiki pia wa Whozu, kuna mashabiki pia wa Mbosso. Mmoja kaandika ngoma ya Alikiba huwezi kuelewa kama unavuta na usie bana. Mwingine akasema kitu ni kile kile, like kama tuko sawa. Huyu Pimbi mwingine akasema mbona Mondi akikopi usemi? Yani akikopi usemi. Hayupo serious kwamba Mondi huwa na akopi. Mondi ndio mzee wa kukopi. Mondi ngaje hapa kwenye stories za local artist. Ndo hapo tena yule na wakopi watu wengine kabisa. Mwingine akasema kwamba huyu amseme MDI alafu ule awapi. Mwingine akasema kwamba kushuti music tulieni. Hivyo kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake, au sio? Mwingine akasema Mr Pimbi biti kufanana sio shida, itoshe kufanya mtu moja. Mbona South Africa kuna Afro House, you don't know nothing, just cool down. Yani manake kule South Africa kuna nyimbo zinaenda kwa jina la Afro House, ndo ngoma sasa hivi. Ngoma mpya sasa hivi zinatoka, ziko kwenye mtindo wa Afro House, wametoka kwenye mapiano. Kwa hiyo tunaona kwenye Afro House wasanii mbalimbali wamekuwa wakikopi, au si? Yani sio kukopi, yani ni kwamba melody na mtindo wa wimbo ni kwamba unafanana. Kwa hiyo hii Buju pamoja na Gere ni nyimbo mbili tofauti. Ukija ukisikiliza Buju vizuri pamoja na Over unaona kabisa kwamba ni nyimbo mbili tofauti kabisa. Yani ni nyimbo tofauti, hata mashairi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na muziki kuna aina ya muziki inaenda kwa jina la Afro House. Kwa hiyo akiimba Marioo na pia akiimba pengine Master KG, unaona pengine labda Marioo atasema amemwiga Master KG. Hapana, ni kwamba ni kama ndio namna muziki ambavyo unatakiwa kufanya. Mmoja akasema limeishiwa likalala, limekopi mwanzo mwisho. Ayo mashavu siku uking'atwa na nyuki sijui itakuwaje. Wanamuziki huwa tunadili na expression of ideas. Haijalishi melodies ni moja au beat ni moja, but only ideas is what matters. Maanake ni kwamba kwenye swala zima la idea, au sio? Watu ndio wanatakiwa wakizingatia zaidi kwa mujibu wa ushabiki, kwa sababu wanamuziki wanadili zaidi na expression of idea, haijalishi melody ni moja. Kwa hiyo kama melody ni moja lakini hizi idea ni tofauti, basi hamna kitu kama hicho. Mwingine akasema kwamba kwani kuna dhambi kula chakula kama kile ulichokula jana? Tena bora hawa wamekopi vitu kutoka kwenye nyimbo zao wenyewe, hawa wengine wanakopi kutoka kwenye nyimbo za watu wengine. Yani manake hiyo melody unakuta mtu anakopi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona Alikiba ni kama amefanya kazi ile ile ambayo alishawahi kuifanya hapo kabla. Mwingine akasema sema ushaanza kujichubua Mr Pimbi, nichubua kuwa wewe unazingua. Mbona alivyo. Mwingine akasema We nguo ile uliovaa mbona umeirudia? Hawa hawaumizi kichwa hawa Mr Fact. Maanake ni kwamba hawaumizi kichwa. Maanake ni kwamba msanii anatakiwa aingie studio aumize kichwa, aandike mashairi yake, melody ziwe tofauti na nyimbo zinatakiwa zisifanane kabisa. Hapo ndipo mziki ndio utakapoenda mbali. Lakini kwenye swala zima la kuibiana ama kukopi idea iliyofanyika huko nyuma, maanake ni kwamba mziki kidogo unakuwa unaishiwa ladha, kwa mujibu wa huyu shabiki. Mmoja kaandika kwamba kwa nini mashabiki wa Kiba wana moyo mgumu kama jiwe? Matusi kama pipi kinywani. Tuchukue vitu simple. Mashabiki ni kweli hizo nyimbo zinafanana, hakuna kipya hapa. Maanake ni kwamba kwenye ukweli ni kwamba ngoma hizi zinafanana na kimsingi ni kwamba hakuna kipya chochote ambacho kimefanyika. Maanake ni kwamba ni kuchukua tu hili biti la huku ama ideas na nani melody. Maanake tunaona hata katika ngoma ya Mbosso Power, tunaona Baba Levo anasema kwamba ile ngoma ya Power aliyempa melody Mbosso alikuwa ni Diamond Platnumz, na of course tunaona kuna hadi video clip ikimuonyesha Diamond akimkuta Mbosso studio ana rekodi, alafu then tunaona kama anatoa maelekezo kwamba ngoma hii inatakiwa ifanye hivi hivi hivi. Sasa baadaye Mbosso alikuja kuhojiwa na kusema kwamba ile melody hakupewa na mtu yeyote, au sio? Na ile melody ni ya kwake. Kwa hiyo katika muziki melody au idea waga zinaweza zikawa zinafanana, lakini msanii yeye anaamini kwamba hichi kitu ni cha kwake. Mwingine kasema kwamba iwe imba wewe basi tuone inakuwaje. Kwa hiyo hili swala la kukopi inaonekana kabisa kwamba mzee wa Fact ni kama ameona katika jicho lake mwenyewe na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kimsingi ni kwamba hawajaumiza kichwa. Maanake ni kwamba ametumia nguvu ndogo sana kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani mashabiki zao, kwa sababu ukiangalia mashabiki wa King bana, of course sasa hivi wamependa kwanza ile collab aliyofanya na BN kutokea pale Kenya. Ngoma imefanya vizuri kabisa, ndani ya mwezi mmoja imefikisha zaidi ya viewers milioni 20. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Alikiba amekuja katika engo nyingine kabisa, na kimsingi tunaona hata hizi collab na Mbosso ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni collab ambayo watu wengi wanataka kujua, je, Alikiba pamoja na Mbosso, je, nani atamfunika mwenzake? Lakini wengi wamesikiliza na nimefuatia maoni vizuri. Wengi wanasema kwamba katika hiyo ngoma kidogo Mbosso amekutana na mpingo, kisiki cha mpingo, na kwa namna moja ama nyingine Alikiba amemfunika Mbosso. Lakini kwenye hiyo ngoma ndio hivyo bana. Je, una maoni gani? Je, unavyoona katika hizi melody ukisikiliza Gere kati ya Alikiba pamoja na Whozu, je, inafanana na hii Buju ya kwake Alikiba pamoja na Mbosso? Je, kweli Alikiba amekopi melody kutoka kwa Mbosso ngoma yake ya Over? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili kusubscribe.